Ya kuwa masala ya mtu kuzungumza kwanza kwamba Muislamu afaa kuoa kwa Muislamu, la, hili halipo.
Tayeb.
Hili halipo. La pili, masala ya Muislamu kumwoa ahlul kitabi yataka tafhis, kufanywa research, huyo ni ahlul kitabi, je, kuanzia lini, na je hana tanakudhat? Kwa sababu ahlul kitabi Mwenyezi Mungu ameshasema wazi, qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ni yapi hayo maneno? Alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min duni.
Wala
Khalas, haya yakiwa yapo,
Kiswahili
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume awaambie hao ahlul kitabi, ta'alu ila kalimatin, njooni katika kilima ambacho kwamba kilima chenyewe ni sawa'in bainana wa bainakum. Kilima hicho sisi tukikubali na nyinyi mwakikubali.
nakubali.
Hicho kilima sisi tukikubali na nyinyi mwakikubali. Ni kilima gani? Alla na'budu illa Allah. Yoyote ambaye kwamba hamuabudu illa Allah, huyo afaa kwa ahlul kitabi. La, imepatikana la kwanza.
La kwanza
La pili, wala nushrika bihi shay'a, hatumshirikisha, tuseme kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Takatifu.
takatifu.
La, wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidhu ba'duna ba'd wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. La hakuna mtu ambaye kwamba atamtukua mwingine ni kwamba huyu arbab ni Mola isiyokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna Mwenyezi Mungu ila ni Allah.
Tayeb.
Yoyote hafai kuwa ni arbab, hakuna. Na ndio kwenye surati Yusuf asema arbabu mutafarriquna khairun.
Amillah.
Yani tusiwe kwamba huyu ni Mungu wa waungu, lakini huyu ni Mungu wa mvua, sijui huyu Mungu wa ugonjwa, huyu Mungu wa bahati, huyu Mungu hakuna. Mungu ni yeye tu, ni Allah. Haifai kwa hiki kijijungu, kijiungu kidogo, haitakiwi. Sasa akipatikana ahlul kitabi, kwanza awe ni kabla ya bi'tha, wazazi wake, yani wao wako kwenye hii dini kabla. Ndio wazee wetu walikuweko kabla al-bi'tha, lakini sisi tumeingia baada al-bi'tha, hakubaliwi. Ndio kwa mujibu wa maelezo yenu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo maelezo ya wanazuoni wote, hii ni itifaki ya wanazuoni wote kwamba huyu ahlul kitabi tukitaka kumuelewa na kumtambua ni yule ambaye kwamba akubali haya yaliyokuja katika Qur'ani.
Maelezo wanazuoni wote wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Naam.
Pili, imetambulika kwamba yeye hajaingia yeye wala wazee wake katika hii dini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wametumilizwa, kwamba wao walikuweko kabla katika hiyo dini kabla kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nafikiri hapa tumetoka. Kadhalika ni kwa hata huyo ahli kitabi ikiwa amesihi ni ahli kitabi kwa zile shuruti zote, lakini hana haki ya kurithi huyo ahli kitabi. Usituambie hawa umelitukua zungu moyo umelioa wewe, au umetukua hawa wetu huku, sawa, ni wa kizungu wa kienyeji, utajua wewe mwenyewe. Kisha unene wanafaa kurithiana. Hii ni kauli hajaizungumza yoyote, hata Hudhami hakuizungumza.